Karibu sana ndugu mfuatiliaji wa simulizi zetu katika YouTube channel yetu ya Jumba la Sanaa. Leo tunakuletea simulizi mpya kabisa inayofahamika kwa jina la Kitabu. Kitabu ni simulizi ambayo itakuacha na mafunzo mengi sana, lakini pia ni simulizi ambayo itakufunza na kukuburudisha kwa pamoja. Simulizi hii imeandikwa na kusimuliwa na mimi ndugu yenu Mohamed Mwengo, ambaye napatikana kwa nambari za simu za 0623 09 07 96 au kwa nambari ya simu ya 0628 93 72 89. Na hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu inayojulikana kwa jina la Kitabu. Shauku kubwa ya safari ilipelekea usiku kuuona mrefu sana. Nikajitahidi kuutafuta usingizi lakini wapi, mpaka kufika mishare ya saa 8 usiku bado macho yangu yalikuwa makavu. Sikumbuki ni muda gani usingizi ulinichukua. Sauti za mlango kugongwa ndizo zilizonishtua kutoka usingizini. Sauti ya baba ikasikika, muda umeenda, hebu jiandae tuondoke. Nikaitoa shuka mwilini mwangu kisha nikateremka kitandani. Nikajinyoosha kwa uchovu kidogo na kuelekea bafuni. Nilipohakikisha nimemaliza shida zangu zote, nikatoka moja kwa moja mpaka kwenye kabati la nguo. Nikaanza kutoa nguo zangu zote muhimu na kuanza kuzipanga kwenye begi. Baada ya kumaliza, nikatoka moja kwa moja mpaka chumbani kwa baba na mama, nikagonga mlango. Baba, tayari nimeshamaliza. Jina langu naitwa Samira. Ni mtoto wa mwisho kati ya watoto 10 wa mzee Ramadhani. Baba yetu ni mstaafu wa bandari, na baada ya kulipwa mafao yake alimuuliza kila kijana wake nini amfanyie. Kati ya sote mimi pekee ndiye nilichagua kusoma, na siku hii ndiyo mzee alikuwa akinipeleka chuoni. Maisha yalikuwa mazuri licha ya mzee kustaafu. Alikuwa na miradi mingi, hivyo pesa ya kutosha ilikuwepo. Safari ya kuelekea Morogoro kutoka Tanga ilianza huku tukiwa tunatumia usafiri binafsi. Safari ya takriban masaa 6, hatimaye tukafika mjini Morogoro salama kabisa. Tukatafuta mgahawa na kupata chakula cha mchana. Baada ya hapo, safari ya kuelekea chuo ikaanza. Tukatembea takribani mwendo wa masaa 2, hatimaye tukawasili kwenye geti kubwa la chuo cha kilimo. Baba akasimamisha gari na kuniita, Samira. Naam baba. Najua wajua kilichokuleta hapa, hivyo hata siku moja mafuta hayachanganyikani na maji. Usije ukaja kufanya nikajuta kwa kupoteza pesa zangu. Nikamtazama baba kisha nikamjibu, baba, madam nimechagua mwenyewe, sitokuangusha. Amini, niamini, naweka ahadi kwako. Sawa mwanangu. Tukaingia mpaka ndani. Baada ya taratibu zote kukamilika, baba akanikabidhi kwa uongozi na kuondoka. Mwalimu akaniongoza mpaka bwenini. Nikaweka vitu vyangu kisha nikatoka na kufata maelekezo mengine. Nikaonyeshwa darasa. Kwa kuwa nilichelewa tayari wenzangu walikuwa wameshasoma kama mwezi hivi. Nikafahamishwa wanafunzi wenzangu. Siku iliyofuata nikaelekea darasani. Kama unavyojua ugeni tena. Nikaenda kwenye meza na kiti na kukaa. Nikiwa nimetulia huku macho yangu yakizunguka huku na kule, nikakutana na tukio lililonishangaza kidogo. Macho yangu yakatua kwa binti mmoja mrembo sana. Alamu moyoni mwangu ikasikika. Hapo tamaa ya mwili ikatawala. Da, ukisikia chombo ya fundi ndio hii. Nikajisemea moyoni nikiwa bado na utafakari uzuri wa yule binti.
Nikaguswa begani, nilipogeuka kumtazama aliyenigusa, nikabaki tu na mshangao. Ndugu mfuatiliaji na msikilizaji wa simulizi zetu, hiyo ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu inayojulikana kwa jina la Kitabu. Usikose mwendelezo wa simulizi hii katika sehemu ya pili. Usisahau kushare, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tukutane wakati ujao.